Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefahamisha kuwa Umoja wa Ulaya una mchango mkubwa na muhimu kwa maendeleo na sekta ya uwekezaji pamoja na ustawi wa maisha ya wananchi. Rais Dr. Mwinyi amesema hayo alipofungua kongamano la biashara la Zanzibar na Umoja wa Ulaya, hoteli ya Golden Tulip, uwanja wa ndege, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi.
Let us continue to clap our hands. Let's give them a big round of applause. Thank you very much. Can I call to the
The government is working closely with stakeholders such as EU, other development partners, and the private sector to address these concerns. The recent implementation of the single window system for trade facilitation and the Investment Act 2023 are example of our commitment to reducing bureaucratic hurdles and improving ease of doing business here in Zanzibar. Ladies and gentlemen, the European Union has been a key partner in Zanzibar's economic transformation, supporting trade facilitation, capacity building, and sectoral development.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi ameuhakikishia Umoja wa Ulaya kuwa serikali inachukua juhudi maalum kuandaa mazingira mazuri ya uwekezaji hapa nchini ili wawekezaji wanaokuja wawekeze katika mazingira bora na endelevu. Halikadhalika, Rais Dr. Mwinyi amesema Zanzibar itaendelea kushirikiana na Umoja wa Ulaya katika nyanja mbalimbali za maendeleo, kwani ni mshirika muhimu katika juhudi za kukuza uchumi.
The Zanzibar Development Vision 2050, which outlines blue economy as our main development agenda. We've been transforming our blueprint for economic growth and development, focusing on investment-friendly policies, infrastructure development, and a streamlined regulatory framework. The government is committed to creating an environment where business can thrive and investors can operate with confidence. The government also embarked on implementing mega blue economy strategic projects, such as the Mangapwani Integrated Port Project, renewable energy projects, exploration of oil and gas, marine transportation, and expansion of airports, to mention just a few.
Amebainisha kuwa uwekezaji wa Umoja wa Ulaya hapa Zanzibar unachangia asilimia 31 ya miradi yote ya uwekezaji iliyosajiliwa unaofikia thamani ya euro bilioni 2.8 na kutoa fursa za ajira 19,000. Rais Dr. Mwinyi alishuhudia utiaji saini wa mkataba wa ushirikiano baina ya Umoja wa Ulaya na Mamlaka ya Uwekezaji ya Zanzibar ZIPA, pamoja na kuzindua ripoti ya uwekezaji ya Umoja wa Ulaya hapa Zanzibar ya mwaka 23.
I'm happy to inform you that, as we've heard earlier, European investors continue to play a leading role in our economy, contributing 31% of all total private registered projects in Zanzibar. The EU investment in Zanzibar has reached 2.8 billion euros in 331 projects registered under ZIPA, creating over 19,000 jobs. These investments in tourism, blue economy, real estate, and other sectors aligning with the Zanzibar Development Vision 2050. 41% of these projects have been registered in the past 4 years. This is due to the strategic measures that the government undertook to put in place conducive business environment.